E bwana, moja kati ya taarifa mbaya zaidi kwa washabiki wa soka la Tanzania na Afrika ya Mashariki ni swala la Stephane Aziz Ki na Selemani Mwalimu, wachezaji ambao wamewahi kupita kwenye ligi ya NBC, huenda wakatemwa na kikosi cha Wydad Athletic Club, yani Wydad Casablanca, miezi michache baada tu ya kuweza kusajiliwa. Unaambiwa kwa sheria za nchini Morocco unaruhusiwa kusajili wachezaji watano tu wa kigeni. Sasa unaambiwa kikosi cha Wydad Athletic Club tayari kina wachezaji wanane, na katika hao wachezaji watatu wanatakiwa watemwe, yani wachezaji wabaki watano tu ndani ya kikosi cha Wydad Athletic Club kama zilivyo sheria za ligi ya kule nchini Morocco. Endapo utakuwa na wachezaji nane wa kigeni, basi hao watatu itabidi watumie kwenye michuano ya kimataifa tu na sio ligi ya ndani. Sasa unaambiwa kocha Mohamedi Ben Hachem, huyu kocha unaambiwa ameandika ripoti ya kutoridhishwa na kiwango cha Selemani Mwalimu pamoja na Ki Azizi Stefani wajumuishwa kwenye wachezaji watatu ambao watatemwa. Ikumbuke Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca hadi sasa ina wachezaji nane. Wachezaji hao ni Selemani Mwalimu, mwingine ni Feleila, bila kumsahau Mejaila, ambao wote hao wanatoka mataifa tofauti na taifa la Morocco. Lakini vile vile kuna mtu anaitwa Marsa, vile vile bila kumsahau kiungo fundi Obeng, Stefan Kiaziz, Ferdinho kutoka Angola, lakini bila kumsahau mchezaji hatari anayejulikana kwa jina la Arthur. Haya yote ni maingizo mapya, lakini kwa sheria za nchini Morocco unatakiwa ubaki na wachezaji watano tu. Kwa hiyo kocha kwenye ripoti yake ya kutema wachezaji watatu kati ya hao walioweza kusajiliwa msimu huu amemworozesha Selemani Mwalimu pamoja na Ki Aziz Stefani. Ikumbukwe Ki Aziz Stefani aliondoka kwenye klabu ya Yanga kwenda kutafuta changamoto mpya ya mpira pale kwenye ligi ya Morocco, lakini unaambiwa kwa sasa hivi klabu ya soka ya Yanga inaendelea na mazungumzo ya mwisho ili waweze kumrudisha kiungo huyo hatari na kipenzi cha wananchi hapa nchini. Unaambiwa endapo Ki Aziz Stefani atarejea, basi ataendelea kuwasha moto yeye pamoja na Clementino mwana wa Mzize, bila kumsahau Maxi Mpia Nzengeli. Hii inaweza ikawa habari njema kwa wanayanga ambao wanaendelea kuitamani na kuifurahia huduma ya Ki Aziz Stefan. Hii ni Bongo Complex Media. Usiache kutusubscribe, kulike, kucomment na kushare.